Nukarokoko yau Yesu tomo.
Okay. Asante sana.
Alafu katika YouTube waende tu katika Pastor Edwin Emoit Omoding, Pastor Edwin Omoding watatupata katika YouTube pia, wanaweza kutufuatilia.
Asante sana Pastor Edwin Emoit Omoding. Ni mwimbaji pia wa nyimbo za Kiinjili. Nyimbo hizi ninacheza ni zake. Msikilizaji, wakati wowote kuanzia sasa atakuwa anaingia na Injili. Amen.
Asante sana kuhani. Leo tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 16 na 17, kisha tutaruka tusome mstari wa 21.
Karibu sana.
Na ninakuona kuhani hapo ukiwa na Biblia ya Kiswahili, kama ungeweza kufungua hapo usome Mathayo 10, Mathayo 10.
Mathayo 10.
Some mstari wa 16 na mstari wa 17, kisha uruke usome mstari wa 21.
Mathayo 10 mstari mdogo wa 16 na 17 inasema hivi: Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
21,
21. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watainukia wazazi wao na kuwavisha ama kuwafisha.
22.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Asante sana. Hiyo ndio injili ambayo tunaenda kushirikiana kwa siku ya leo, na maneno yote ambayo nitayazungumzia kwa siku hii yatatoka katika maandiko hayo ambayo umeyasoma.
Karibu.
Nitarudia kwa Kiingereza ili msikilizaji ambaye hakuwa pamoja nasi aweze pia kutufuatilia. Ni Matthew chapter number 10 verse 16 to 17 then 21 to 22. Behold, I send you out as sheep in the midst of wolves. Therefore be wise as serpents and harmless as doves. But beware of men, for they will deliver you up to councils and scourge you in their synagogues. Now a brother will deliver up a brother to death, and a father his child. And children will rise up against parents and cause them to be put to death. And you will be hated by all for my name's sake, but he who endures to the end will be saved. Kuhani, katika maandiko haya ambayo tumeyasoma, unaweza kugundua kwamba dunia hii is not a very safe place
Sio mahali pa amani, mahali tulivu.
to live in. Hakuna, si sehemu ambapo kuna amani yoyote ambayo mtu anaweza sema kwamba hii dunia mimi naona raha. Na hasa kwa Mkristo, dunia sio mahali safe sana kwa mwanadamu kuishi, kwa Mkristo. Lakini dunia ni raha kubwa kwa yule ambaye haamini, hajali, maana dunia is there to give happiness and it is temporal happiness kwa wale ambao ni wa dunia. Wanapoingia kwenye baa wakunywe pombe, wafanye nini, malaya wao wamewakalia kwa miguu, wanaona hiyo ndio mwisho na ndio raha ya dunia ambayo wamepata.
Wacheze dansi. Yes.
So dunia becomes a very good place for them to live in.
Wanavunja mafupa.
Wanavunja mifupa kama meno bado ipo. Lakini sasa dunia haiwezi kuwa very safe place kulingana na maandiko haya. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. It cannot be a very safe place for a person who has given his life to Christ. Haiwezekani hata kidogo. Mkristo, hii dunia ni mateso tu mahali anakuja. The earth is full of good people and bad people. And from the reading that we have just read, it is very clear that the earth is not a very safe place, vile nimesema. Na since the time Satan fell on earth, or on this earth, this place has just become a disaster. Anasema we enda, lakini wakati anakuambia uende, anatupatia directions kwamba be as wise as serpents and as harmless as doves. Kuweni wenye busara kama nyoka na kuweni wapole kama hua, a dove. Sasa natuambia kwamba kuna mbwa mwitu mahali na watuma, lakini kuna njia mbili za kusurvive.
Yes.
Kwanza ujue wewe ni kondoo, utakuliwa.
Mahali nakupeleka wanataka wakukule kabisa, wakumalize. Lakini kile kitakachokuokoa ni busara ya nyoka na upole wa hua. Kwa hivyo that is how we are living on this earth. And Jesus is telling us something that a brother will deliver a brother to death. A brother delivering a brother to death. Ndugu yako anapanga vile wewe unawawa. Ndugu katika kanisa anapanga vile wewe unaangamia. Ndugu katika jamii wa kuzaliwa na wewe tumbo moja anakuchukia na hujui kwa sababu gani. It just tells us kwamba dunia sio safe. Sio safe. Sasa lazima utafute ujanja wa kiroho wa kuweza kuishi katika ulimwengu huu. Na ujanja huu utapata tu kupitia maandiko matakatifu ambayo tumeyasoma. Wanasema and children will rise up against their parents and cause them to be put to death. Watoto wanageukia wazazi, wanasababisha wazazi wanauawa. Umesikia visa vingi, ninyi ndio waandishi wa habari na mnasukuma kwamba katika vipindi hivi vya redio mnaelewa mambo haya na mnatangaza kila siku.
Vingi sana.
Mtoto anabadilika tu, anageuka, anachukua kisu anamchoma mama yake, anachukua panga anamkata baba yake, baba anamuua mke wake, baba anaua familia yake mzima.
Baba anamuua mke wake.
Kwa hiyo dunia is not a safe place.
Watu wamejaa na stress na depression.
Sisi wachungaji kanisani tuna Wakristo wengi wamekuja kutuambia, Pastor, wakati nilikuwa katika dunia mimi sikuwa na hizi shida ambazo niko nazo sasa hivi. Tangu tu niokoke mambo yamenigeukia. Tangu tu niingie kanisani mambo yamenigeukia. Tangu niingie katika jumuiya mambo yamenigeukia. Tangu nichaguliwe kuwa chairman wa jumuiya ya St. Peter mambo yamebadilika. Sasa mtu anaanza kulia katika nafsi yake, anaona sasa mambo yameharibika, hata anaona heri kurudi kule nyuma, heri mahali nimetokea. Haelewi kwamba watu wa dunia hawatawaliwi na Roho wa Mungu. Watu wa dunia wanatawaliwa na malkia wa anga, the prince of the air. The prince of the air. Katika Waefeso 2 ndio anatawala hawa watu. Kwa hivyo fikra zao ni lazima watimize mawazo ya the prince of the air. Hakuna mtu mwingine. Lakini wale waliookoka wanatawaliwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye inaongoza mambo yao. Kwa hivyo you can now imagine now how do you fit in this world? Kwa sababu sio watu wote wameokoka ili useme kwamba nitazungumza na hawa ambao wametawaliwa na Roho wa Mungu pekee. Sio watu waliookoka pekee ndio wamefungua duka. Utahitajika uende kwa duka la mtu ambaye hajaokoka ununue. Utaenda kwa supermarket ya Muhindi ununue. Utaenda sijui wapi ufanye shughuli hii. Pita pita zetu za kila siku tunapitana na watu ambao wengine hata hawajawahi kanyaga kanisa wala msikiti. Wako tu. Utaishi namna gani katika hii dunia? Haya ndio mambo ambayo bado najenga foundation ili tuweze kujifunza how are we going to live in this world. Uambie kondoo eti muende. Kondoo ni mnyama mpole, vile tumesema, mnyama mpole asiye na mambo mengi. Na Yesu anamwambia kwamba ninawatuma aende kwa mbwa mwitu. That is terrible. That is completely unsafe and very dangerous. Mbwa mwitu tunajua wanakula kondoo na unawaambia nendeni huko. Na Yesu Kristo aliitwa mwana kondoo. Kwa hivyo hata sisi hatufai hata kuitwa kondoo. Sisi sasa ni vijikondoo, maana kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe ni mwana kondoo. Sasa sisi tuko chini yake, maana yeye ndio kuhani mkuu.
Yes.
Tuko chini yake. Sisi ni vijikondoo tu chini ya huyu mwana kondoo. Na hawa wanadamu walikula mwana kondoo, walikula Yesu Kristo, walimmaliza. Sasa wewe ni nani? Kwa hivyo anatuambia from experience, anajua kila ambacho wanadamu wanaweza kufanya. Anajua kila ambacho Mafarisayo wanaweza kufanya. Anajua kila ambacho Wayahudi wanaweza kufanya. Na wametuzunguka, wametuzingira hawa watu wote. Lazima tujue jinsi ya kuishi katika dunia hii. Lazima tujifunze tutaishi namna gani. Hakuna vile utakwepa kukosana na watu. Hata ukiwa mpole kiasi gani, watu watakukwaza. Watakutafutia kosa papo hapo ulipo. Hata wewe ujifanye sasa ukue kama huwa vile Yesu amesema hapa. Yaani wewe ndio yule mpole, hutaki maneno mengi, upendi hata ukienda kanisa unanyamaza tu, hata usemi amen, wewe umetulia tu, utoke uende nyumbani. Hapo hapo kwa kunyamaza kwako wanadamu watakutafutia makosa.
Utakuwa
Hapo tu katika kunyamaza.
watu wanasema meni yeye amefura tu
Yeye amefura tu anajifanya, kwani yeye ndio nani? Eti anataka pastor taje jina lake ndiye aseme amen. Acha kujifanya hapo, kwani bila yeye kanisa haiwezi songa. Mpaka utaongea. Na shetani hawezi kuaccess moyo wa mtu ambaye moyo wake umempenda Mungu. Shetani anaweza kuaccess moyo wa mtu ambao umekwasika.
Moyo wako ukikwasika, sasa umefungua geti kubwa ya shetani kuvamia maisha yako, na sasa anachukua control. Anachukua control. Angalia verse 22 vile Yesu alisema kwamba and you will be hated by all for my name's sake. Kwa hivyo kuokoka ni kufanya registration ya kuchukiwa. Utachukiwa na watu wengi, takriban watu wote. Utachukiwa, you will be hated by all. Jesus cannot say words that are not happening. Haya maneno ambayo aliyasema yanatendeka na yapo na itakuja kufanyika tu hivyo vile ametuambia. Na baadhi yetu kama mimi hasa nimeyaona haya yote ambayo Kristo alikuwa anasema. Utachukiwa na watu, utachukiwa na wale ambao wanakuzunguka. The people you expected to appreciate you, the people you expected to support you, the people you expected to fund whatever you wanted, ndio wanakugeukia mwisho.
Hata mke wako.
Hata mke wako anakuacha. Anakuacha, na hivyo ndivyo ndoa nyingi zimekosa amani. Hivyo ndivyo kanisa imekosa amani. Maana shetani akitaka kukufikia wewe jeraha, anatafuta mke wako akukwaze. Mke ni anakataa kukusikiliza, anakataa kukubaliana na wewe kwa jambo lolote. Hiyo ni shetani anatafuta how he can access the man. The interest of the devil is not a woman. The interest of Satan is the man. Ana chuki na mwanaume, sio mwanamke. Ana chuki na mwanaume, na ili aweze kukufikia wewe mwanaume, lazima apitie kwa mwanamke. Shetani akitaka kuangamiza mwanaume atapitia kwa mwanamke. Maandiko yanasema katika Marko 11:25 kwamba nanyi msimamapo kuomba ama kusali, msamehe. Samehe. Maana usipowasamehe watu makosa yao, naye Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa yako. Kwa hivyo njia moja ambayo shetani atasababisha Mungu asikusikie ni kukupatia roho ya ghadhabu, the spirit of unforgiveness. Atakusababisha usisamehe. Mtu aliyekukosea umembeba kwa moyo kwa muda mrefu, you are not willing, you are not ready to forgive. You are not. Umekazana tu, hapana, mimi na huyo mpaka kwa kaburi. Mimi na huyo hatutawahi elewana. Mimi na huyo hakuna hata afanye nini. Mpaka kwa baraza, mpaka kwa chifu, mpaka kotini. The devil now gets control over their lives. Na hivyo ndivyo shetani huwa anataka kufanya. Akitaka kucontrol ndoa yako, atafanya wewe na bibi yako msielewane. Mnapokosa kuelewana kwa jambo moja au mambo mawili, basi hapo sasa hiyo ndoa ni yake. Ana control vile anataka. Anasukuma huyu kwa mpango wa kando, anasukuma yule sijui wapi, anasukuma yule wapi, anafanya ukasirike, alafu anaanza kusukuma magonjwa baada ya nyingine. Huyu anaugua hii, huyu akipona unapeleka huyu, huyu akirudishwa hospitali unapeleka huyu. Hivyo ndivyo alivyotaka. Na akisha access hayo, hakuna kitu kingine utafanya jeraha. Hivyo ndivyo utakapoumia kwa maisha yako yote. So that is the aim of the devil. Kwa hivyo msifikirie kwamba ati shetani ni marafiki na wanawake. Hapana. Adui wa shetani ni mwanaume. Maana neno tuliachiwa sisi wanaume tufanye hii kazi, na tumeingiza watu wote sasa wafanye kazi ya Mungu, maana kazi hii ni pana, hatuwezi kufanya wanaume pekee, tunahitaji wanawake tusaidiane.
Yes.
Lakini mtu wa kwanza ambaye Mungu alipatia instructions about his word is the man, ilikuwa Adam. Kwa hivyo wanawake wanafaa kujifunza kwetu, wakikoma waende wafanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo adui wa shetani ni mwanaume. Kwa hivyo kuna hatari kubwa tulio nayo katika hii dunia ambayo ni kukosana na watu. Watu uliokosana nao, hebu chunguza history yako ya kukosana na watu. Ni watu gani ulikosana nao na ulikataa kuwasamehe? Bado tu umewabeba kwa moyo. Hawa ndio watu wanafanya maisha yako inakuwa ngumu. Hawa ndio watu wanafanya magonjwa hayatoki kwa maisha yako. Hawa ndio watu wanafanya maisha yako haisongi. Biashara imekwama. Tuko tu mahali pale, we are stagnating, we are not growing. Bible inasema kwamba kukataa kusamehe watu ni kujitia katika vifungo, ni kujitia katika jela, ni kuingia korokoroni moja kwa moja. Na mtu akiwa kwa jela hana freedom, huwezi fanya kitu chochote. Kwa hivyo kile kimekunyima freedom kwa maisha yako sio mume wako, ni ghadhabu, ni hasira. Tumeanza kuendesha ndoa kwa ghadhabu. Unapata kwamba mke wako amekukasirikia 1 year, amekubeba tu, unamuuliza ni nini mama umekasirika hivyo, nakwambia hakuna. Lakini ndani amekubeba kwa moyo, kosa ulimkosea mwezi wa 8 last year, amekubeba inaelekea another August, hajakusamehe.
Yuko tu. Sasa ndio maana ndoa inasumbuka, inayumba yumba, nothing, you will never agree.
Huwezi fanya kitu ukafaulu.
Huwezi fanya kitu ukafaulu. Kila biashara unaanza, inaanza, inakuwa kidogo, inaporomoka. You have a very good start but a very bad ending. Unaanza tu haraka haraka tu unakuwa kidogo, inaporomoka, inashuka. Kwa sababu shetani ako under control ya ile ndoa, ako under control ya ile business, ana control kazi yako. Hakuna kitu kingine unaweza kufanya. Lazima tubadilike na tujifunze kusamehe watu. Mama yako umembeba kwa moyo, Mungu akubariki, huyo ni Mungu gani? Labda nikuje kwako unionyeshe huyo Mungu pia mimi nikuje. Huyo ni gani? Baba yako umembeba kwa moyo, Mungu akubariki. Ndugu yako akuzaliwa naye, kama Kristo alisema ukienda hata kupeleka sadaka na ukumbuke una jambo na ndugu yako, wacha ile sadaka kwa madhabahu, kimbia mpatane kwanza ndio urudi.
Urudi upeane sadaka.
Meaning that hata hii sadaka unapeana haitapokelewa, itapokelewa na kuhani wa kanisa, anararua hiyo, lakini mbinguni haijapokelewa.
Ni bure. Anararua tu mandazi.
Sadaka huwa inatolewa mara mbili na inakuwa received mara mbili. Wewe unatoa, kuhani anapokea kwa niaba ya Mungu, then the physical part ya ile sadaka umetoa inabaki kwa madhabahu, but the spiritual part of it inaenda mbinguni. Kwa hivyo kuna watu wametoa sadaka miaka 30 lakini none has been received in heaven. The spiritual part of that offering ni kama ya Kaini, haijapokelewa mahali popote. Lazima moshi ya ile sadaka, lazima manukato ya ile sadaka iende juu, na inaenda juu kama wewe ni mtu wa msamaha.
Iende juu.
You have a clean heart. You don't carry grudges. Unabeba kisasi kwa moyo, unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akuinue. Hiyo kisasi ndio cause ya ulcers yako. Hiyo kisasi ndio cause ya high blood pressure. Hiyo kisasi ndio inakutuma kwa kaburi mapema. Watu wasipobadilika leo baada ya injili hii, wewe unaelekea kwa kaburi mapema, na hakuna vile tutafanya. Tutasema tu kwamba ati Mungu alipeana, Mungu ametoa. Kuna watu wengi wanajitoa wenyewe, sio Mungu anawatoa. Wewe umejitoa mwenyewe kwa kukataa kusamehe watu. Lakini kwa sababu ni kawaida tumezoea, Mungu alipeana, Mungu ametoa. Tulikupenda, Mungu alikupenda zaidi. Na watu wengine wanatolewa tu na shetani, tunafikiria ni Mungu. Lazima tujue jinsi ya kuishi na watu. Na sasa nataka nirejelee kwa wakati huu sasa hawa wanyama ambao wametajwa hapa. Kuna wanne wametajwa, ndugu Jeraha. Jesus used animals symbolically kutufundisha mambo ya ajabu. I have been praying na kuuliza Mungu, sasa hawa wanyama wanamaanisha nini? Nikaingia katika kufanya research kuelewa hawa wanyama, their behavior, how they operate. Nikagundua surely hakuna kitu ambacho Mungu aliumba dunia hii ambacho ni bure tu, kwamba hakina faida yote, hakina maana. Kwa hivyo tuanze na mnyama wa kwanza, wolves, mbwa mwitu. Mbwa mwitu ina symbolize vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni greedy rulers, viongozi wenye uroho, viongozi waliojaa tamaa, utawala wa tamaa ya mali na vitu. Hiyo ni roho ya mbwa mwitu, na mtu yeyote mwenye tamaa anaweza kukukula. Kwa hivyo mbwa mwitu ina symbolize kwanza viongozi wenye tamaa, greedy rulers. And if you find yourself, Kuhani Patrick, kwa mikono ya mtu mwenye tamaa, atakukula. Kwa hivyo mwanamke ama msichana asiwahi sikia tu mwanaume anasema tu mimi nimekutamani, huyu atakukula. Mimi sijui takula nini, lakini atakukula tu. Kukula watu inaanza kwa tamaa. Ukijikuta kwa mikono ya mchungaji mwenye tamaa, atakukula. Atakula pesa zako, atakula kila kitu chako kinachohusiana na maisha yako, na utabaki masikini hoi hai. Hakuna kitu utafanya. Kwa hivyo tuchungane sana. Wolves, the people with the spirit of a wolf wamejaa sana,
Mbwa mwitu. Na wanapatikana kila mahali. Hata kanisani wapo.
wamejaa. Waliookoka na kwa wasiookoka, the wolves exist. Bwana asifiwe.
Amen.
Such rulers hugeuza watu kuwa nyama kwao. Kwa hivyo wewe unapotembea jua kwamba wewe ni nyama. Wewe ni nyama. Wapendwa, be careful. They can't eat you, they can eat you to the finish.
Yes.
Watakukula wakumalize. Kwa hivyo hata ya haya makanisa tumekimbia, tumejaa ndani, tuchunguze.
Nimekuja kwa wolf ama nimeenda wapi? Unaweza kuwa uko kwa kanisa la umbwa mwitu.
Lengo lake ni kukula, sio kwamba ana lengo lingine.
Ni kukula. Maombi yake hakuna hata moja imewahi jibiwa, na kuhani anakuombea daily. Hakuna hata moja imewahi jibiwa tangu aanze Lakini akikuja na kuambia panda hii mbegu kwa ajili ya haya maombi, panda hii 2000 kwa ajili ya haya maombi.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Wewe unatoa, unatoa mpaka unafunga biashara.
Leta kuku nirarue.
Leta hii, leta hii, leta hii. Anakupatia budget kabla afike kwako. Hawa ni wolves. Na ninajua leo vile nahubiri hapo watanichukia. Lakini they are wolves. Na Yesu alisema hapo ndipo ninawatuma katikati ya hawa. Na hakusema kwamba muwatoroke, alisema mtakaa tu hapo, lakini kuna vile naenda kukuambia mtaishi. Kwa hivyo sijakwambia ati utoroke hiyo kanisa, lakini sasa kuwa tu mwerevu, ujue vile utakavyoishi. Pili, wolves hapa inasimamia wanafiki.
Hao ni umbwa mwitu bado.
The hypocrites. Wanajifanya marafiki, kumbe wana haja ya kile ulicho nacho, wala sio wewe. They are interested in what you carry. Ukiambiwa mwanamke kwamba nakupenda, nakupenda, huenda mara nyingi sio ukweli. Mtu anasema tu anakupenda, wewe msichana unakubali, sio ukweli. Ni ile tu hana lugha ya kusema nakupenda, lakini sana sana kuna sehemu fulani nataka. Hawezi kusema hivyo. Ninakupenda lakini sana sana, hawezi taja hiyo sehemu nyingine.
Hawezi sema hivyo.
Hasa anafunika nakupenda all round.
Akishapata ile sehemu anataka, anatoweka.
Akishapata ile sehemu anataka, anatoweka, anaisha.
Mapenzi inaisha.
Hawa ni mbwa mwitu. Kwa hiyo lazima watu wakuwe makini. Ukiwa na pesa wanakupenda sana, wanakuwa marafiki, wanakutembelea daily. Wanafiki. Lakini ukiishiwa wanakwepa. Lakini wakati uko na doo, uko na pesa, wao ndio wanazunguka hapo, wanakutembelea, wanakupatia sifa ambazo utaujui mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi. Lakini ukiishiwa, they are out. Kwa hivyo wasichana wengi wameingia katika mikono ya mbwa mwitu kama hawa. Hawa wanafiki ambao wanawadanganya tu na wamebeba mimba za watu, na unaambia jameni nina mimba, anakuambia mimi sikukupatia mimba. I'm not sure of what you are telling me.
Yeah.
Mimi nilitoa mimba wapi nikupatie? Hawa marafiki wote wengi uko nao, kwani ni mimi tu umeona? Ama umekuja tu kwa sababu unaona mimi ndio at least niko na pesa? Wachana hiyo tabia. Yanaruka. Lakini wakati ule alikuwa anakudanganya. Jambo la tatu katika wolves hawa ni false prophets, manabii wa uongo.
Wa uongo. Wako tu hapo kwa umbwa mwitu.
Wako tu hapo kwa mbwa mwitu, hao umeza watu, hata ingawa anataja jina la Yesu Kristo. Haimaanishi kwamba Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu, wengi, lakini ni manabii wa uongo.
Yes. Wa uongo.
Na haya makundi hata saa hii wamejaa sana kwa dunia hii, wamejaa. Na ujue kwamba jeraha kwamba haya makundi matatu ya watu, the hypocrites, the greedy rulers and the false prophets, wote wana uwezo wa kugeuza watu wengine kuwa nyama yao.
Wanararua.
Watakurarua. Kwa hivyo lazima tujue haya. Umaskini, ufukara na kutoelewa neno la Mungu imefanya Wakristo wengi wanaangukia kwa mikono ya manabii wa uongo. Mahali maisha imekuwa ngumu, unaenda mahali tu utatabiriwa.
Kwa sababu kuna magonjwa pengine yanakusumbua, familia pengine msichana alikataa kupata ndoa, wacha nitafute huyu ni pastor, nasikia yeye anahubiri sana, wacha nikimbie kule sababu ya matatizo.
Ndio hiyo. Na unakimbia pale na manabii wa uongo wengi utauza.
Utauza plot.
Wao ni kazi yao ni kukutabiria. Na kutabiria itakuwa hivi, na kutabiria itakuwa hivi, na tangu aanze kutabiri hakuna kitu kimefanyika. Sisi tutaishi hii dunia zaidi ya miaka 100.
Tutaenda.
Hata sasa hivi ninaongea, in the next 70 years, saa hivi ninaongea, or in the next 80 years, hakuna mtu atakuwa hai. Sio wewe na hata mimi sitakuwa.
Hata mimi hata wewe.
Nobody will be alive.
Yes.
Sasa hii kutabiri, unatabiria watu kila siku na haikuji. Unatabiria watu kitu gani? Toa hii, Bwana anaenda kufanya haya. Toa hii, Bwana anaenda kufanya haya. Mungu anataka dhabihu, lakini wacha dhabihu itolewe kwa njia inayofaa, kwa njia inayokubaliana na neno la Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuingie kwa mnyama wa pili, serpent, nyoka.
Nyoka.
Mara nyingi nilipokuwa mdogo nilikuwa najiuliza za Mungu alikuwa anafikiria nini akiumba vitu kama hivi? Sikuwa naona faida ya nyoka. Vitu vingine huwezi kuona, lakini baada ya kuokoka na kutafuta Mungu nikakuja kugundua Kila kitu alichokiumba Mungu ni kizuri na kina faida na ina sababu yake.
Na ina sababu yake.
Na Bible inasema hapa, be wise as serpents, iweni na busara kama nyoka. Nyoka anatambulika kuwa mnyama mwenye busara zaidi. Kwa nini? It does not subject itself or expose itself to attacks. Nyoka hawezi kuja tu kutoka kwa msitu na anakuja hata sasa aingia hapa kwa studio. Yaani anatafuta tu mlango wa studio na anaingia ndani, alafu anainua kichwa anaweka hapa juu ya meza. Hauwezi akafanya hivyo. Eti mahali mumeweka mkutano kubwa na nyoka anatokea tu na anapita katikati tu kwa sababu yako na sumu. Kwani anamtisha, anaweza uma watu akipita akienda. Nyoka hajawahi fanya makosa kama hiyo. Sijui kama wewe umeiona. Ati unakula tu lunch chini ya mti na nyoka anakuja tu akitembea kwa madaha tu, kwa kiburi tu, na anainua pia kichwa anakunywa supu yako juu ya hauwezi. Very keen. Kwa hivyo hata kama wewe ni mwanadamu uko na uwezo kiwango gani, do not expose yourself to attacks. Hautaweza kuishi kwa hii dunia, utaangamizwa. Ukijifanya kwamba you have a lot of power, you can kill people, you can destroy people, unaweza kuwapiga risasi, watakumaliza. Hautaishi muda mrefu. Kuna watu wameshika hata bunduki wakaanza kuua mtu, watu wanaua mwingine hapa, anaenda anaua mwingine huko, mwisho wanajiua wenyewe
Na wengine wanapigwa na ma flying squad.
na flying squad, wanakumaliza.
Unakuwa wanted.
Kwa hivyo katika hii dunia, even if you are powerful, even if you have a higher authority, hata kama uko na mamlaka kiwango gani, ishi with some wisdom.
Yes.
Usiende tu kusumbua watu eti kwa jina la Mungu. Nyoka hawezi kujitoa kuingilia mtu, hata awe mkubwa, hata nyoka awe mkubwa kiasi gani. Anajua kupiga kona mahali kuna mawe, anajua jinsi anapita mahali kuna miba. Kwa hivyo wanadamu sisi hatuna hii akili wakati mwingine. Mahali unaona tu mawe unaenda tu. Mahali unajua kuna miba unaenda tu. Nyoka anaweza pita katikati ya miba, lakini utapata ati miba imemrarua tumbo.
Hakuna.
Yana anapita kimakini. Mahali pia, binadamu pia ukijua boma ambayo unachukiwa, pita kwa utaratibu.
Pita kiumakini.
Pita pole pole.
Wajasema usiende kule kwa sababu unachukiwa, pana. Fika tu pale lakini kuwa makini.
Kuwa makini. Kama unapita kwa hiyo boma, tembea kwa vidole bwana.
Yes.
Wacha kugonga gonga tu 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 ukienda. Mwenye boma atainuka atakumaliza. Hata kama wewe ni mchungaji, you are so powerful. God has given you the grace to kill wachawi wote. Ukitamka mchawi anakufa, wacha kwanza kujifanya. Sasa unatembea kwa boma ya wachawi mpaka makao yao. Unasema mimi ndio yule pastor mnasikia anaua wachawi. Sasa nimekuja hapa na leo natangaza kifo cha wachawi kwa hii boma. Na unaenda kunena na kuface mchawi direct. Wewe hujui huyu jamaa ametoa sadaka kiasi gani usiku wa jana.
Kwa hiyo uchawi wake.
Na wewe hukutoa sadaka kwa madhabahu ya Mungu, utapigwa.
Utang'ang'ana na yeye lakini ukirudi wewe unakuwa chini.
Huko ni kukosa hekima. You are not wise kama nyoka. Sasa nyoka hapa ametushinda. Na sisi tumekuwa tukifikiria kwamba nyoka ni mjinga, hakuna kitu anajua. Watu wengi hawajui kupiga kona wala kukwepa hatari. Wakristo wengi wanagongana na watu ovyo kwa kujifanya eti damu ya Yesu itawasaidia. Hata wewe acha kujifanya na mimi, si hata mimi nitakupiga. Angalia huu mkono wangu nikiinua juu, Mungu wangu atakupiga vibaya sana. Usijaribu kushindana na mimi. Ukiongea hivyo, hiyo ni kiburi. Na Mungu atakuacha na yule mtu ulijifanya atakupiga. Mimi ni usijidai na vitendo vya Mungu. Watu watoe ushuhuda kwa jina lako. Eti dada simama. Sema nilipokuombea nini ilifanyika?
Toa ushuhuda.
Toa ushuhuda hapa. Nani alikuombea? Eti pastor alipo pastor yupi? Speak out.
Wakati niliombea mimi.
Ati wakati wewe Pastor Edwin uliniombea, Mungu ati Wakristo sijui kama mnasikia. Hebu rudia hapo tena. Pastor nani alikuombea?
Ongeza volume ya microphone.
Ongeza volume hapo. Yaani unataka kujidai na nguvu za Mungu. Hizo nguvu si zako. Ukifanya hivyo, that's lack of wisdom, na Mungu atakuacha ndugu mpendwa. Mungu atakuacha.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuishi katika dunia hii with wisdom. Tuishi with wisdom. Nataka niingie katika mnyama wa tatu. Dove. Ingawa si mnyama huyu ni ndege. Hua. Hua does not provoke enmity or make enemies. Hiyo ndio research yangu imenionyesha. Hatafuti maadui wala kutengeneza maadui. Kwa hivyo ukitaka kuishi na watu kwa hii dunia, wacha kutengeneza maadui.
Na kutafuta maadui.
Wacha kutafuta maadui. Wewe mwenyewe unaanza kusongesha mpaka wa shamba. You are just making enemies for no reason.
Na hawa maadui ambao unawatengeneza ndio watafanya maisha yako kuwa very difficult on earth. Usigeuze bibi yako kuwa adui wako. Yaani unaweza cheka hapo nje, lakini ukiingia kwa nyumba hauna amani. Umegeuza bibi yako kuwa adui. Umegeuza mume wako kuwa adui. Unatoka kwa chama, wewe ndio unapiga vigelegele kwa chama.
Wewe ndio secretary ama chair lady.
Wewe ndio secretary. Lakini ukifika kwa nyumba raha inaisha. Umegeuza mume wako kuwa adui. Mkristo ukitaka kuishi vizuri na amani kwa hii dunia, usitengeneze maadui. Jifunza kuongea na watu kwa upole. Jifunza hayo. Nyenyekea katika biashara. Acha kuambia watu hata usiponunua, kwani nileta wewe ununue? Kuna watu watakuja kununua. Hivyo ndivyo imefanya watu wengi wakafunga biashara. Hata kama hutaki kuja kwa saloni yangu kwenda, kwani wewe ndio nani? Wewe peke yako uliumbwa na kichwa. Huyu akitoka naambia na mwingine, naambia na mwingine, naambia na mwingine. Mwishowe huna customers, utafunga hiyo biashara. Jifunza kuongea na watu, nyenyekea. Eti kwani nileta hivi vitu nikuuzie wewe peke yako? Ukipenda wataondoka, watakuachia hapo na vitu vyako, utauzia nani? Kwa hivyo tujifunze kunyenyekea. Na hatua ya mwisho, kondoo. Hapo ndio alianzia. I'm sending you as sheep. Tena napenda vile imesema katika Luka 10:3. Inasema kama mwanakondoo katikati ya mbwa mwitu.
Kama mwana. Yes.
Kuna sifa moja niligundua na kondoo wakati nilikuwa tunapenda kuchunga kondoo. Nilipata babu yangu akiwa na kondoo wengi. Na tulipokuwa tunachunga kondoo niligundua sifa moja ya kondoo. Ukichukua kondoo, nilikuwa napenda kuchukua kondoo mdogo na pandisha juu ya mama yake. Kubeba tu, nataka tu ati abebe, sasa ndio nikimbize sababu huyu anatembea polepole na sitaki kubeba yeye. Sasa nabeba kondoo naweka kwa mgongo ya mama yake. Na kondoo ukibeba kondoo mwingine uweke juu yake, anasimama. Anakataa kutembea. Hawezi mpaka umuondolee huu mzigo hapa nyuma. Jaribu kuhani ukienda nyumbani. We toa tu kondoo weka juu ya mwingine. Mbuzi anatoroka. Anakimbia mpaka angushe hii mzigo. Lakini kondoo anasimama. Na sisi Wakristo tunaitwa kondoo. Kwa hivyo wewe Mkristo ukitaka kuishi vizuri kwa hii dunia, wacha kubeba watu kwa moyo. Ni watu ambao umebeba kwa moyo ndio imefanya shughuli zako zote zimesimama.
Yes.
Kondoo akibeba kondoo mwingine anasimama, asongi. Atabakia hapo. Kumaanisha hana uwezo, huu mzigo unaniongezea ni ya nini? Toa ndio nisonge. Na kuna watu wamebeba watu zaidi ya 10 juu yao.
Yes.
Na unajua unapobeba umesimama. Na kadri unavyozidi kuongeza mzigo ndivyo shughuli zako zote zinakwama, ndivyo biashara inakwama. Kwa hivyo mpendwa, achilia watu kutoka kwa moyo wako. Kondoo hawezi kubeba watu kwa moyo. Kondoo hawezi kubali kubeba kondoo mwingine. Kondoo anadhamini sana kuelekezwa. Kondoo ndio mnyama ambaye anategemea sana mchungaji. Mchungaji akiwa mbele anafuata tu. Kondoo hawezi piga kona peke yake, anafuata tu, anafuata tu mpaka afike mwisho. Kwa hivyo wewe pia wakati mwingine kubali kuelekezwa. Ukitaka kuishi na watu kwa hii dunia, kubali to be directed.
Usione kwamba wewe uko perfect.
Ujuaji.
Unajua kila kitu.
Yaani unaniambia nini? Unajua nini? I'm so and so. What are you telling me? Ukijifanya namna hiyo kuhani, utasonga kwa hii ulimwengu, utakwama. Kwa hivyo ndio natangazia watu leo kwamba jifunza kuishi na watu. Topic imekuwa jinsi ya kuishi na watu.
Namna ya kuishi na watu.
Na hawa wanyama unaona vile wametufundisha vile tunaweza kuishi na watu.